Mbona jiko chafu namna hii? Mbona vyombo vichafu? Muda wote unafanya nini? Safishe jiko, nataka kupika. Sikia, ukimaliza kusafisha hapa jikoni, kuna nguo kule bafuni, nguo zangu chafu. Nashangaa kwa nini mpaka saizi hujazifua. Sawa mke wangu, nimekuelewa. Alafu nitakupa hela uende sokoni ukanunue vitu. Naona nyanya, vitunguu, karoti, hamna chochote humu ndani. Na umekaa tu kimya, na siku zote ndo mpishi, sijui unamaanisha nini? Alafu nimesahau kukuuliza, hivi mama yako bado yupo au ameshaondoka? Maana sijamuona leo. Oh, mama yupo, amelala chumbani. He? Siku ya ngapi? Hajapona tu jamani. Au ndo ameamua kuganda kukaa mjini? Maana vibibi vingine nuksi kweli. Bado hajajisikia vizuri. Anaondoka lini? Nadhani akijisikia vizuri tu ataondoka mke wangu. Isizidi siku mbili, ameshaondoka. Sitaki mtu kunijazia miwatu kwenye nyumba yangu. Nashindwa hata kupumua jamani. We Jose, hebu kaniletee maji ya kunywa. Sawa mke wangu. Samahani mama kwa kukuingilia. Naomba kukuuliza tu swali moja. Unavyofanya hivi unaona ni sawa? Yaani we ni mwanamke, mke wa mtu, unamuagiza mume wako namna hiyo, ujisikii vibaya au uoni aibu? Hayo ni maadili ya wapi? We kikongwe unasemaje? Hivi wewe una haya kumwagiza mwanao imekuuma? Haya, nenda basi kaniletea ya maji. Nenda nyanyuka hapo uende, sio unanitolea mimacho. Wewe unategemea nini? Mwanao namlisha, namvisha. Kila kitu namfanyia mimi. Kwa nini asinitumikie? Hiyo ndo kazi yake. Alafu fata yaliyokuleta, la sivyo utaondoka sasa hivi kurudi kijijini. Kauli yangu ni sheria, si unajua? Awe mwanao hajakwambia eh? Maji hapa mke wangu mpenzi. Namna hiyo, kazi nzuri. Alafu kingine, hebu ongea na mamako, mwambie utaratibu wa kuishi ndani. Ataondoka hapa muda sio mrefu, si unanijua? Mama, kuna nini tena? Umemfanyaje mke wangu? Hapana mwanangu. Mi naenda tu kulala sasa hivi, maana nasikia kichwa kinaniuma sana.